Siasa ni kwenda kukosoa, siasa ni ushindani. Nendeni mkawashinde kwa hoja, mkiwashinda kwa hoja na uzuri. Sisi wana CCM tumefanya makubwa. Nyinyi kwa nini msiende kuyahubiri hayo? Rais Magufuli amefanya mambo makubwa, amewachia kina Chalamila hapa Mbeya, wamefanya mambo makubwa mpaka dunia inashangaa. Tumekuja sisi wadau, tumefanya makubwa mpaka watu wanashangaa. Mmeshindwa kueleza haya? Mnashindwa kueleza haya? Nendeni mkaeleza hayo kwa ubora na kifua mbele, na wakati fulani mkaseme tuliwatuma sisi ndio watoto wetu wale, mkajidai hivyo. Matusi watasema mmepanic. Tusione mwana CCM anapanda jukwani anatukana matusi, tusimuone huyo. CCM ni chama tawala, CCM ni chama chenye maadili, CCM kimeunda vijana smart. Wao wanakina MWASELELA hawana. Sasa kwa nini wewe utukane? Kuna watoto wengi wazuri, unawatukana wa nini? Sehemu ambapo wewe wao hawezi kupiga lipu, wakina MWASELELA tunapiga. Sehemu ambapo hawezi kupiga fence, umeona dada yangu alikuja akapiga. Sasa nyinyi mnatukana matusi ya nini? Kwa hiyo tusione mwana CCM anatukana matusi kwenye majukwaa. Twende kwa siasa ya kisayansi. Watu wako vilabuni, tukawapige siasa huko vilabuni. Watu wako kwenye gulio, tukawapige siasa gulio. Tukasema kwa nini wachague viongozi wazuri kutoka Chama cha Mapinduzi. Watu wako kwenye mantilie kule, piga siasa ya kistaarabu. Mkianza kutukanana, wale wametuambia sisi, mimi nimetembea huko, wanarudi CCM wote. Sasa mnawatukana wa nini? Wanarudi wote. Sasa mnawatukanaje watoto wenu? Walipotea njia, wanarudi. Kwa hiyo msiwatukane. Atapinga kwamba Rais Magufuli amekijenga Chama cha Mapinduzi imara. Kwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi atakayepita kwa ngazi ya serikali za mtaa, wote mkamuuze, kwa sababu ni chama kimemchagua. Kwa hiyo wewe kwanza chama, mtu baadaye. Kwa hiyo tutakwenda kumuuza mgombea wetu atakayekuwa ameletwa na wanachama kwa moyo wao, na chama kikatuambia huyu ndio kiongozi. Sisi kazi yetu tutamnadi, na kazi yetu ni kushinda. Hayo mengine wanayoongea, ngoja tumkabidhi kiti, akikosea sisi wenye mtoto tutamshughulikia. Kwa hiyo tuendelee kuwa pamoja. 2014 mlipoteza viti vya wenye viti wa mtaa kwa sababu ya ubinafsi na uchoyo wa madaraka. 2019 marufuku, marufuku. Tunataka viongozi ambao wameletwa na chama watakaobeba agenda za Mbeya, agenda za vijana, agenda za kina mama, agenda za mama ntilie, agenda za kina mama wajasiriamali, agenda za mitaro, agenda za shule, agenda za zahanati. Hiyo ndio Nzovwe mpya. Hatusemi yeye aende akatubadilishie nchi, hapana. Kule juu tunaye rais, tunaye rais mzuri, ametupa wakuu wa wilaya wazuri, ametupa viongozi wa mikoa wazuri, kazi zinakimbia. Mnaona sasa Mbeya inabadilika kwa sababu ya mfumo wa Rais Magufuli ambaye anachapa kazi usiku na mchana. Kwa muendelee kumwombea Rais Magufuli afya njema na aendelee kuwa mchapakazi usiku na mchana. Mambo anayofanya ni mambo makubwa sana, na sisi tumhakikishie wana Mbeya tutahakikisha tunafanya kwa kumwenzi kwa vitendo, kwa kufanya chaguzi kwa busara, hekima, lakini kwa kushibisha Chama cha Mapinduzi ili kiweze kuongoza dola kuanzia serikali